Polisi wakamata dhahabu na shilingi milioni 97 vikitoroshwa.
Polisi wamezionyesha hadharani hizo.
Na hizi hapa.
Polisi ya hebu ngoja.
Hizi hapa pesa,
Wa nchi gani? Wa
Walikuwa wangapi?
dhahabu kwenye mabegi hizi hapa.
Tanzania?
Hizi hapa.
Wa nchi gani?
Wa Tanzania.
Sio South Africa.
Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linawashikilia watu 6 kwa tuhuma za kutorosha dhahabu yenye uzito wa gramu 930.88 zinazokadiriwa kuwa na thamani ya shilingi 124 bilioni pamoja na shilingi milioni 97.2. Mbali na madini hayo, watuhumiwa hao pia walikutwa na mzani wa kielektroniki wa kupima dhahabu na mashine ya kupima ubora. Kazi yao wako vizuri.
Naomba ni polisi wangapi? Watuhumiwa umenitajia idadi.
Nimekutajia idadi mapolisi hao.
Polisi wangapi?
Sasa kwa upande wa Kamanda Janet alisema kuwa polisi wakiwa kwenye doria ya kawaida walitilia shaka gari aina ya Toyota Land Cruiser lenye namba za usajili T913 DRX na kulisimamisha kwa ajili ya ukaguzi wa kawaida.
Toyota Land Cruiser.
Cruiser namba mpya hiyo.
Endelea.
Alisema wakiwa kwenye ukaguzi huo ndani ya gari walikuta watu 6, na baada ya kuwapekua kwa kushirikisha mamlaka nyingine za serikali ndipo wakakuta dhahabu hiyo na fedha taslimu.
Yaani polisi baada ya kulikamata hilo gari wakatafuta mamlaka zingine. Mchongo utakuwa umebuma sehemu. Saa ngapi?
Mamlaka gari muda hapa.
Kamata saa ngapi gari? Tafuta tafuta tafuta, ni story kama hizi mimi nazipenda wewe. Tafuta taratibu tu. Tafuta taratibu. Polisi wana vyeo gani?
Hawa polisi hajawataja sasa.
Idadi yao waliokamata wangapi?
Kwenye gari la doria wanakuwepo wangapi?
Babu, kwani wewe unafikiri mchongo umefanyika wapi? Yaani mchongo mpaka umeita mchongo.
Si maiti imeshana sanda hapo.
Mm.
Naweza wakaingia.
Babu, wewe wasiwasi wako ni nini?
Mimi wasiwasi sina. Kwanza niwapongeze jeshi letu la polisi, tena niwapongeze kweli kweli, na hii sasa inaanza kuonyesha uwajibikaji wa mkuu wa jeshi huyu bwana mkubwa ambaye amechaguliwa hivi karibuni, Bwana Wambura,
Mm. Wambura.
IGP.
IGP. Kama polisi wanaweza kukamata, kwa sababu Mtwara haikuwa hivi. Mtwara mpaka sasa hivi swala liko mahakamani na sikumbuki vizuri kama Mtwara zilizidi hizi bwana Chazi.
Ndio.
Hizi ujue bilioni 200 na ngapi?
Bilioni 124 na cash milioni 97.
Bilioni 124 na cash.
Hii ilikuwa ni hela ya njiani eh?
Sio, subiri nitakueleza bwana wewe vipi?
Na haraka sijui.
Mtwara haikuwa Mtwara ilifika hivi. Na kesi kwa mahakamani na mtu nani uwai nani umenyang'anywa. Sasa hawa polisi hawa kwanza tuwapongeze kwa sababu keshi hiyo na hayo dhahabu na kila kitu na kila kitu. Kuna mabwana washai kuwashaga vingola ujue huku enzi za marehemu Magu. Kama unakumbuka. Wamekamatwa baada ya kuona mbele kuna beli ndio wakawasha vingola, kumbe walikuwa wanasindikiza watu. Umenifahamu, wana madini. Sasa kuna mjitu baada ya kuwapongeza hao polisi itawasimanga. Oh, angalia walivyokuwa wazembe.
Mm.
Baada kuchukua zile hela nini wagawane ya madini.
Watakufa maskini hawa.
Takufa maskini. Uaminifu ni mtaji kuliko hela.
Kabisa.
Uzalendo na nchi yako.
Sasa hapa ndio mahali sasa mabwana wanapewa kidogo zawadi na mabega
Na mabega yanabadilika.
Hasa zawadi ziendane, mimi natoa wito tu hapo kwenye zawadi hapo, zawadi ziendane kidogo na nanilii na kile na thamani ya unaweza ukamata madini afu ukapewa zawadi baskeli kweli?
yabadilike. Haiwezekani, haiwezekani.
Zawadi iendane
Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. Hawa anaweza akachezea hata milioni 10 10, hata 5 5, mnafahamu?
hapo, sawa hapo, sawa hapo, sawa hapo, sawa.
Na mabega yakacheza. Mabega yakacheza, maana bega likicheza ujue na nani huyu?
Na huku kwingine mambo yanabadilika pia.
Nani yule nani?
Kule si bado
Wale ambao walipambana na Bwana Hamza walipewa zawadi gani?
Na nani?
walipewa zawadi wale,
Walipewa zawadi na mabega yalibadilika.
Walipewa, hatukukwambia
Eh.
walipewa tuliona.
hatukukwambia, walipewa zawadi wale bwana. Ila hawa sasa, hawa makamanda mpunga ujue.
Hawa wazalendo kweli kweli.
Mioyo ingeingia maji ujue hawa.
Mm.
Ungeshangaa tu, oh, nani zimeokotwa kwenye kiroba.
Kweli.
Lakini hawa bwana mioyo haijaingia maji na wamezikabidhisha.
Lakini si ndo kazi yao.
Sasa ili waendelee, ndio kazi yao. Moyo mama wewe.
Mm. Kulinda watu na mali zao.
Mama moyo.
Mm.
Moyo, sema moyo.
Kwa hiyo hiyo bajeti ya kuwapa milioni 10 10 inatoka wapi?
Kwa kweli.
Kwa jeshi, jeshi na vyanzo vingi bwana.
Jeshi haina bajeti ya motisha kwa wanajeshi, kwa maskari.
Yani lina bajeti hiyo limepitisha hiyo bunge.
Hamna.
Kwani lazima motisha?
Kwani hao wanaopewaga una nani wanapitishaga?
Msikilize babu.
Kwani hata wakipandishwa vyeo bajeti yao itakuwa imepitishwa
Babu
Imepitishwa.
au itakuwa tu automatic?
anakuuliza wale wa Hamza walipandishwa vyeo?
Walipandishwa?
I mean
Walipewa zawadi gani?
wale walipewa bwana,
Zawadi.
Sasa walipewa ndo utuambie hapo.
tuliona. Kwa
Ukizungumzia milioni 10 10, shekhe, unazungumzia
babu kasema tu iendane na hiyo thamani.
Leo ni mfano.
zawadi inaweza ikawa viboksi, kuna maua.
Mbona chazi imeguma na sukari ya askari?
Bwana ndivyo
Kuna maua.
No, lakini yes, very important.
Chaza ameuliza swali la msingi kwamba hii pesa itatoka wapi?
Huko huko kwenye jeshi la polisi.
Uko huko wapi? Yaani
Kwani
Huko.
milioni 10 10 unazitoa wapi polisi?
Sasa utaka pewa ngapi labda?
wewe unatakaje?
Watu wamekamata mamilioni.
Zawadi wanazoletwa ni kupewa
Ipungue.
Chazi ipungue.
pongezi na kupewa vyeti vya kutunukiwa, vyeti kidogo vya heshima,
Vyeti?
Appreciation.
appreciation. Inatosha.
Vyeti bila.
Wewe nafikiri jeshi la polisi hata akiambiwa unapelekwa kwa ajili ya kusimamia tu vifungo vya uniform zao atakukubali.
Wametekeleza wajibu wao.
Watamuona mnaa.
Hamna.
Milioni 10 10.
Wewe Chazi nimekupa mfano hai. Kuna mtu Mtwara kanyang'anywa mpaka uhai wake na kuwa na hela. Na si alikuwa anahusika na madini. Issue iko mahakamani, tusubiri. Iko mahakamani. Sasa hao wamekamata nafikiri mara mbili ama tatu ya yule. Na hamna mtu aliochunwa hata hivi.
Na hii ni rekodi kubwa baada ya ile ya mwaka 2019 kukamatwa mzigo wa milioni 305.
Hamna mtu aliochunwa hata na kijiti cha meno.
Sasa hii ni
Wala wewe si ndio unakizungumzia kitako wewe au sio wewe?
Sasa si
Wewe ukizungumzia kitako.
tunasema unajua mara nyingi
Ngoja kwanza Chazi. Wavuta bangi wanapigwa na kitako, na wewe unasema kuna mtama, kuna ngwala na kuna kitako. Nao ni bangi tu. Bange, bange.
unajua mara nyingi pakitokea matendo ambayo ni mabaya, watu wanaanza kufanya matendo mazuri kama ni jambo la kushangaza. Lakini matendo yale ndo ya kawaida, yani ndivyo ilivyotakiwa kuwa yani.
maana yake walizoea mabaya au?
Yani sio kitu ambacho yani kina yani ndivyo ilivyotakiwa kuwa, lakini kwa
Ni kigeni, maana yake ni kazi yao.
Sawa.
sababu tumekuwa na rekodi ya watu kufanya mambo ya hovyo, basi mtu akifanya inavyotakiwa kuwa anaonekana amefanya nje alivyotakiwa kufanya, lakini amefanya kama ilivyotakiwa kufanya.
Ila hamnaga tuzo ya jitihada.
Huko Afrika.
Wale wa Hamza walitunukiwa hati ya ujasiri.
Kurasa za magazeti.